Wanaogopa.
Ajaribu mtu sasa hivi. Vijana, ajaribu mwanasiasa atokeze sasa hivi. Kama kuna mwanamume atokeze. Mimi nakwambiaje, aweza kahama na nchi. Ile stress atakayoipata atahama na nchi hapa. Ndio ukaona wamenyamaza. Sasa hawa hawaelewi ile hali hapa inayopitia. Katiba, katiba, katiba. Koseeni mrudie haya makosa. Lakini si makosa kwa sababu hapa Kenya watu wenyewe walikuwa wanataka haya mabadiliko. Watu wenyewe wanataka huu uhuru bila shaka. Kwa hivyo Tanzania wakitufuata sawa, hakutufuata kutusikiza. Maana solution moja tu, nyamazeni. Hawawezi haya yatakao wafika sisi tushatoka katika masuhulia yetu. Na Mungu mwenyewe atushuhudie kwamba hatukuyafurahia haya. Mungu Allah mwenyewe atushuhudia hatukuyafurahia. Kwa hivyo ni wao tu hawakusikiza nasaha zetu. Wakizisikiza wallahi haya mambo yatasuluhishika. Wao akili yao wanaona sisi tunaweza tukatatua, huku hakutatuliki, hawa watu wanauliwa, kesho mtu yarudia tena.
Basi
Wewe utashinda na mtu aina hiyo? Shukran sana wallahi, Allah atustiri, Allah atuhifadhi.
na la zaidi ni kwa upande wetu sisi wazazi na mashehe, tusukumeni dua, kwa sababu pale tunapoona nchi imewaka moto, kiandilizo chake huwa nini?
Kuomba stara. Naam. Inshallah dua muhimu. Naam. Naam.
Ni ulimi.
Ulimi.
Ulimi ndio chanzo cha yale mambo makubwa maovu yanayofanyika.
Bila shaka. Bila shaka.
Ikiwa tutanyamazia na tutafurahikia haya, huenda kisha tukaja tukalia machozi ya damu.
Naam. Na ndio jana hawa wanaitwaje wabunge wale, statement yao ilikuwa ni kama wana declare war. Ndio maana mimi nikawaonya jana, nikawaambia hizo statement zenu mtaingiza waliokuwemo na wasiokuwemo. Baadhi ya Tanzania akili zao zilivyofinyu, baadhi si wote, wakaona mimi nimesikia uchungu vile watu wameanza kuja. Sijasikia uchungu wote mimi, hayaniengezi hayanipunguzi. Ushanielewa? Kitu ambacho tu nilichokuwa na kihofia brother, madhara ya vita, au atustiri au atuhifadhi. Angalia Ukraine, angalia Russia, angalia Palestina, angalia Israeli vile hali ilivyo. Madhara ya vita Afghanistan kule, ingieni katika mitandao muangalie, na watakaoumia ni mama, mamako, dadako, wanawake ndio watakaoumia. Si tuna nguvu, uweze ukapambana. Na bado sisi pia hiyo nguvu pia haisaidii hivyo. Lakini mamako, dadako, nyanyako atakwenda wapi? Watoto wadogo. Haya ndio maana nikawaambia jana, zungumzeni yote lakini chungeni ulimi wenu. Hii nilionya, chungeni ulimi wenu kwenye masuala ninio. Haya masuala ya kuwajibu wa Gen Z, kwamba jibizaneni, sijui mnataka kutukanwa, jibizaneni, lakini masala ya vita mtaingiza waliokuwemo na wasio, na itakuwa it's not fair at all.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Hapa nipo na Al-Amin ambaye ni mmoja katika viongozi wa vijana katika jiji hili la Mombasa, na tuko hapa kuzungumzia kadhia hii ambayo imeenea katika dunia nzima. Jambo la kwanza, Al-Amin, hawa viongozi wa kiserikali wa Tanzania wanaona kuwa sisi tunasherehekea hili jambo la wao kukashifiwa na Wakenya, ama
Ningependa ndugu zangu wa Tanzania waweze kulizingatia. Ningependa ndugu zangu Tanzania waweze kusikiza kwa makini sana. Kihakika nimetoa nasaha mara mbili mimi, na hii itakuwa nasaha yangu ya mwisho, ya mara moja na mwisho. Nikiendeleza lolote baada ya hapa kuzungumza itakuwa ni utoto sasa hivi. Unajua watu wazima wanaambiwa mara moja, wamesikiza ahlan wa sahlan, hawakusikiza pia ahlan wa sahlan. Wazungu wanasema a wise man listens once. Mwanamume mwenye busara anasikiza mara moja tu kwenye ninio. Kihakika swali lako, sisi hatufurahii hata dakika moja, na tunazo sababu zetu kwamba hatufurahii. Hatufurahii mwanzo Mama Samia Suluhu kama mwanamke kukosewa adabu vile na kuvunjiwa heshima lile, sisi latukera. Halitukeri kama yeye rais, latukera kama mwanamke. Alafu la pili ndo latukera kama kiongozi, kama rais. Mwanzo kuna ile heshima ya huyu ni mwanamke. Mwanamke yote akikosewa heshima huwa lazima ikuguse, lazima ikuchome. Mwanamke ni mwanamke, mwanamke ana hadhi ndani ya vitabu vya Qur'an, vitabu vingine vyote. Mwanamke amekuja kupewa hadhi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kumwenua mwanamke, kumpa hadhi. So anapokosewa heshima huwa linachoma. Kwa hivyo hakuna anayefurahia. Naam.
utawaambia nini wabunge wa Tanzania kuhusu suala hili la vijana wetu wa Kenya kwa kuendelea kwao na matusi? Na
Kuambia ni kwamba huku haliwezi likakontrolika hili jambo. Tunaambia haliwezi likakontrolika, ni wajibu wao Walikontroli wao, na kulikontroli wao ni kwamba vipi waweze kunyamaza, na huku hata tukawaambia chochote huku sisi tutakuwa twajisumbua, twapigia mbuzi gita. Huku katiba inawaruhusu, kuna freedom of speech. Katiba inawaruhusu, hii katiba mpya ambayo iliyokuja. Kwa hivyo ni wao tu wasikosee wakabadilisha katiba, kwa sababu wakibadilisha katiba haya pia wayatarajie. Kosa kubwa la hao pa Kenya, huu uhuru wote ni hii katiba, na si kosa, ni sababu Wakenya wenyewe walikuwa wanataka haya mabadiliko. Kwa hivyo haya mabadiliko yameletwa kwenye upande wa katiba. Alafu Kenya ukigusa kitu, ukigusa mtu, kuna activist watakuja, kuna upinzani utakuja. Kwa hivyo huku Kenya, kwa lugha nyepesi na kwa lugha fupi, hawawezi kukontrolika. Kwa hivyo ni wao tu watie fahamu. Tieni fahamu wabunge mlioko huko, mwashindana na watu ambao mwanzo hamwezi mkawafikia, mwashindana na watu ambao hamwajui ni kina nani, mwashindana na watu ambao kuna mipaka hamwezi mkaingia huku, na mwashindana na watu ambao sisi hatuwezi tukawazuilia. Hatuwezi tukawazuilia ni vipi? Katiba inawapa ruhusa. Hatuwezi tukawazuilia kivipi? Hawa kuna upinzani ambapo pia huu upinzani unawapa nguvu. Kwa hivyo wewe huoni kila mtu amenyamaza hapa, hakuna kiongozi aliyejitokeza katika ile kuzungumza, kwa sababu anajua Kenya sasa hivi hii demokrasia wao, demokrasia wameishika kiasi ambacho hata wazungu wenyewe ni wachumba. Wazungu wenyewe hawawashindi wa Kenya jinsi wa Kenya hii demokrasia umeipitiliza. Kwa hivyo the only way Sheikh wangu hayakutatulika ni wao wakiwa watayasikiza haya, ahlan wa sahlan, hakuyasikiza wao wanaona ni kama sisi twayachangia, twayashashia. Si hatuyashashi, ahlan wa sahlan. Vile watakavyoamua sasa hivi wao, bana, angalieni, sisi tutaambia jambo moja, fanyeni vile mnavyotaka, jibizaneni vile mtakavyojibizana, lakini tu sisi nasaha tuliwapa munyamaze, hamkusikiliza, mkitukanwa, hii ni shauri yenu, mumeyataka wenyewe, lakini tu tuwakumbusha kwamba hapa hatuwezi kuyakontroli haya kwa sababu katiba imewaruhusu, na alafu kuna viamba jengo. Mungekuwa mwaishi Kenya mungetuelewa, hawakontroliki. Kuna zaidi wameuliwa na bado wanaendelea, hawa hawakontroliki. Mkitaka haya yaishe ni nyinyi munyamaze, hamwezi kunyamaza, basi sisi hatuongezi hatupunguzi, sasa twayata twashika shughuli zetu, tuna mambo mengine.
Kwa vile wewe ni mmoja katika viongozi wa vijana, utawaambia nini vijana wetu wa Kenya wale ambao mpaka dakika hii bado wanaendelea kumtusi mama yetu Samia?
Mimi kihakika najua nikizungumza hivi nitatukanwa, nitapondwa, lakini kuna wakati kiongozi ni kama jala taka, huwa lazima ukubali chochote. Kiongozi ni kama jala taka, lazima ukubali chochote. Nasaha yangu kwa vijana wa Kenya, jamani, hapa ilipofika tukinyamaza hatutopungukiwa na chochote. Tukiwa na heshima hatutopungukiwa na chochote. Kuna watu watanijibu heshima waanze wao, heshima aanze Samia Suluhu, na wajua kabisa jinsi walivyo mafidhuli, lakini yote 9 10, jamani, hapa ilipofikia tosha, tosha, tosha. Yani kama ni revenge mshaifanya ya kutosha. Hapa ilipofikia, wallahi jamani, tukisimamisha tutakuwa hatukupungukiwa na kitu, ili kusudi tushike shughuli nyingine, tushike mambo mengine. Lakini hamusikii. Mimi siwezi kuwafanya chochote, ni nasaha tu nimewapa. Vile mtakavyoamua kufanya fanyeni. Nasaha yetu, haya mambo hatuyafurahii, kwa sababu wewe just imagine iwe ni mamako anafanywa hivyo, utasikia vipi iwe ni mamako anafanywa hivyo? Wallahi, Allah ajalie sahali kwa haya mambo yanayoendelea. Ni kuomba Mungu tu na kuomba stara.
Tukimalizia, utawaambia nini wazazi kwa jumla na mashehe pamoja na viongozi wa vyama na viongozi wa kidini kuhusu vijana wetu hawa ambao mpaka dakika hii wanaendelea kumtusi mama yetu Samia?
Na saha yangu kwa wazazi, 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 ikiwa mnaweza mkakaa chini na watoto wenu, wallahi mtafanya jambo la msingi sana. Waambieni watoto, naamini kuna baadhi ya watoto wanasikiliza wazazi, waambieni watoto hapa ilipofikia tosha, tosha, tosha. Kama ni revenge washaifanya ya kutosha. Wallahi tukilisimamisha hili jambo, wazazi mtafanya jambo la msingi. Wazazi ni wajibu wenu sasa hivi muyaingilie haya. Mashehe katika misikiti, katika mimbar, ni wajibu wenu sasa hivi haya muyaingilie. Mapadri, mapasta, ni wajibu wenu muyaingilie haya. Hare Rama, Hare Krishna, bila shaka ni wajibu wenu muyaingilie. Dini zote, viongozi wa dini, wallahi sasa hivi ni lazima muyaingilie, na muyaingilie kwa jambo moja tu. Muyaingilie kwa jambo moja tu. Waambieni jamani, hapa ilipofikia tunyamazeni haya mambo, na kukinyamaza tu ndo haya mambo yatakuwa katika hali ya suluhisho.
Kukinyamazwa kutakuwa na mambo ya suluhisho. Kwa hivyo wazazi na viongozi wa dini, sasa hivi ni responsibility yenu, sasa hivi muingilie na muweze kusuluhisha haya mambo once and for all. Na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ajalie haya mambo yaishe na yaishe kwa salama, turudiane undugu kama kawaida, watu waendelee kufanya biashara kama kawaida, tuendelee kufanya kila kitu chetu kama kawaida inshallah.
Mbona sijaona viongozi wa kiserikali au viongozi wa kisiasa wakilizungumzia suala kama hili, kama kuwakemea vijana wa Kenya wasiendelee na
Kihakika ukaona wamenyamaza wote, baadhi, idadi kubwa ya wabunge, idadi kubwa ya maseneta, magavana, manani, wamenyamaza wote. Ni simple tu, wanajihofia maskini. Hawa vijana wameshindikana, wanajihofia, I wish Tanzania waelewe hii condition yetu. Hawa vijana wameshindikana. Natumai wanaelewa shekh wangu, wana hofu hawa. Ukaona walioweza kuzungumza ujue ni majasiri sana, kwa sababu wako tayari na lolote. Ukiona mtu amezungumza ujue yuko tayari na lolote. Kwa hivyo ndio maana ni watu wachache sana hapa Mombasa. Natumai mmoja wa viongozi aliozungumza ni mimi peke yangu kiongozi. Sijui kama unanielewa shekh wangu. Kwa hivyo hawa mimi sio laumu, sio laumu kwa sababu unaweza ukatiwa kwenye sanduku ufanye marehemu na hufanyi chochote, utafanya nini? Jeshi haliwezi likafanya chochote, polisi haliwezi likafanya chochote, sababu kuna katiba inawakinga hawa. Kwa sababu ukifanya kitu utashtakiwa. Yule uliofanya, polisi akienda kiua, akifanyaje, atachukuliwa hatua, atafanyaje? Kwa hivyo wao watatumia kipengee cha katiba kwamba nini. Kwa hivyo imeshindikana. Kushindikana ni wao wanyamaze. Na hapa sasa hivi watu pekee hawa vijana wanaosikiza ni watu wawili, viongozi wa dini na wazazi. Wazazi na viongozi wa dini wakiliingilia hili jambo litatatulika.
Ndipo lilikuwa wanataka kuja hapo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.